Shirika la Reli Tanzania TRC limelazimika kusitisha huduma za usafiri wa mizigo na abiria katika mikoa ya Tabora na Katavi kwa muda wa zaidi ya mwezi mmoja kufuatia mvua kubwa zinazonyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Mvua hizo zimesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya reli, ikiwemo reli yenyewe kusombwa na maji pamoja na daraja la mto Ugala kujaa maji, ambapo takriban mita 110 zimeharibika vibaya, hali ambayo imepelekea TRC kutoa uamuzi wa kusitisha utoaji wa huduma hizo za usafiri. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa ametembelea eneo hilo la Ugala ambalo limeathirika zaidi kutokana na mafuriko hayo, ambapo amelazimika kutumia usafiri huu wa kiberenge kutoka stesheni ya Kaliua hadi daraja la mto Ugala ambapo ni takriban kilomita 110. Baada ya kusafiri kwa umbali huo mrefu, mkurugenzi anafika eneo la site ambalo limeathirika na sasa anatupatia taarifa nzima ya athari hizo. Lakini je, ni hatua gani zinaanza kuchukuliwa kuanzia hivi sasa?
Hali halisi tunapambana nayo. Kwa yale maji badala ya kupopulate yamechukua tuta. Kwa tuna kazi ya kuunganisha hapa kwa sababu ni mto. Sasa hatuwezi kusubiria kwa mto mpaka maji yakauke kutokana na umuhimu. Kama ulivyosikia mainjinia ni kwamba maji haya kwa leo yameshuka zaidi, lakini tunategemea kwa kesho yatashuka zaidi. Kwa tutakachofanya sasa ni kufanya ujenzi ndani ya maji. Kuunganisha hapa tuta na treni zianze kupita. Kutokana na umuhimu wa maeneo haya ya Katavi, lakini sio Katavi tu, lakini vile vile na majirani.
Mkurugenzi ameongeza kuwa kazi ya kuirejesha njia inategemea na upunguaji wa maji yaliyojaa hasa katika mto huu wa Ugala.
Tunapo maji yanapozidi kushuka na tuna kipimo chetu kule upande wa Ugala River kule. Wanaangalia. Akishafikia kimo fulani tunaingia kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo kama tumejipangia ni siku 23 kwa kufanya masaa 24. Tutaleta taa hapa masaa 24 tutafanya kazi. Kwa kitu ambacho tunaweza kuhakikishia Watanzania kwamba reli hii tutairudisha.
Mtazamaji, mhandisi anayesimamia zoezi la ukarabati wa reli hii, Mhandisi Bernard Mbonde, amesema kuwa watahakikisha wanafanya kazi usiku na mchana ili kurejesha huduma ya usafiri.
Mimi pamoja na timu ya wenzangu ambao tuko hapa, kama alivyosema mkurugenzi, tayari material yashaanza kuja na nyinyi mmeyaona huko nyuma mawe yanamwagwa. Kwa hiyo nafikiri ndani ya hizo siku 23 au chini yake tunaweza tukawa tumesharudisha hii njia na kuhakikisha kwamba huduma inarudi na wakazi wa Mpanda na maeneo jirani wanapata huduma zetu za treni.
Mtazamaji, kaimu mhandisi wa kanda ya Tabora Fortunata Mushi amesema kuwa watafanyia kazi maagizo ya mkurugenzi mkuu, huku pia mkaguzi wa njia ya Ugala Mhandisi Steven Abongo akitoa historia ya mto huu wa Ugala.
Wengi sana vijiji vya huku Mpanda, kuanzia yani hii njia yote ya Mpanda inategemea sana sana reli, kwa sababu barabara hazipitiki. Mazao, watu wana mazao. Sasa hivi ni kipindi cha watu kuvuna mahindi, huwa wanategemea sana reli kusafirisha mazao yao. Hawa wamama wajasiriamali wanaouza vyakula stesheni sasa hivi kwa sababu treni hakuna, hakuna wa kumuuzia. Kwa hiyo hali ni mbaya, na sisi tutajitahidi kwa kweli turudishe hii njia ambayo imeharibika kwa wakati.
Na hali hii kwa kipindi kirefu haijawahi kutokea,
Kadri ya miaka mingapi?
zaidi ya takriban hata miaka 10 haijawahi kutokea hali kama hii. Ilikuwa madaraja yanavunja sehemu kidogo kama takriban vipande vya reli kama 2 3, lakini hali kama hii ilikuwa bado haijawahi. Kwa hiyo kwa maelekezo tuliyopata kutoka kwa mkurugenzi wetu, naamini kwamba tutaongeza nguvu, tutajipanga vizuri tuweze kufanikisha ili njia reli iweze kupitika kama ilivyokuwa inapitika zamani.
Mtazamaji, Reli TV itaendelea kukuletea update zote kuhusu kinachoendelea katika njia hii ya Tabora na Mpanda ili kuonesha juhudi zinazofanywa na wataalamu wetu katika kufanikisha kurejesha huduma za usafiri wa mizigo na abiria. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.